Sawa. Sasa tuta kwenda kuangalia mara nyingi kwenye kisayansi matatizo haya ya afya ya akili yanapatikana kwa ajili ya mabadiliko ya hormones au homoni. Sema homoni. Homoni au kemikali.
Homoni.
Hizi kemikali huwa zinazalishwa na ubongo. Sasa mabadiliko ya afya ya akili yanatokana na mabadiliko au kutokuwa na usawa kwenye kutengenezwa kwa hizi kemikali kwenye ubongo. Kemikali hizi za furaha, mfano kuna moja inaitwa dopamine, nyingine inaitwa endorphins. Endorphins. Endorphins, endorphins au dopamine. Sasa kukiwa kuna balance, hamna balance nzuri ya hizi kemikali kwenye ubongo wako, inaweza kukupelekea sasa haya matatizo au hizi dalili ambazo nimekuelezea. Haleluya. Sasa tutaenda kuziangalia njia za kuimarisha afya ya akili na namna gani zinafanya kazi kwenye hizo kemikali za kwenye ubongo. Njia ya kwanza ya kuimarisha afya ya akili, unayeandika andika: zungumza na mtu unayemwamini. Zungumza na mtu unayemwamini. Wewe mwenyewe unajua katika watu wako unamwamini ni nani. Sio lazima huyu mtu awe ni mtu wa afya, sio lazima awe baba yako wa kiroho, sio lazima awe mwanafamilia. Haijawekwa sheria kwamba mtu unayemwamini awe ni mtu gani. Kuna mtu anamwamini rafiki yake kuliko hata wazazi wake au familia yake. Kwa hiyo akiwa na shida anamwendea yule mtu, anamwelezea, na akitoka hapo anasikia kuponywa kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo wewe jiulize, katika mzunguko wangu, je, nina nani ninayemwamini ambaye nikiwa nina shida au nikiwa na dalili kama hizi ninaweza nikamwendea, au nikiwa na changamoto yoyote au hisia yoyote ninaipata, lakini naona kama ile hisia inataka kunishinda sasa kunipelekea kuwa na shida ya afya ya akili, nimwendee nani anisaidie? Tafuta rafiki yako, tafuta mwanafamilia, tafuta mshauri kama ni mtu wa afya, labda ni mwanasaikolojia au daktari yoyote. Tafuta yoyote yule ambaye wewe unaona unamwamini, mwambie kuhusu yale yanayokusibu. Mungu awasaidie sana na Mungu atusaidie sana.
Amen.
Usikae na jambo lolote kwenye moyo wako, hakikisha unalitoa kwa mtu unayemwamini. Na ukiona hata wewe mtu haueleweki au msaada wake haueleweki, tafuta mwingine mpaka pale ambapo utaona sasa nimetulia, au hisia zangu sasa ninaweza kuzihimili kwa namna fulani. Haleluya, haleluya. Lakini point ya pili au njia ya pili ni ufanye mazoezi mara kwa mara. Fanya mazoezi mara kwa mara. Kuna watu watakwambia hapo, daktari, mbona mtushauri afu mwenyewe kibonge? Fanya unachoambiwa jamani, sio anafanya unachoambiwa, si ndio jamani eh? Ehe. Unaweza jua inawezekana ubongo wangu unafanya mazoezi kwa dakika 20 kwa siku. Haleluya. Wanasayansi wamesema kwamba unapofanyisha mwili wako kazi, ubongo wako unakuwa una sense kwamba umeongeza matumizi ya nguvu. Sasa wenyewe ubongo baada ya kuhisi kwamba huyu Ndondole anatembea zake kutokea maybe hapa mpaka maybe Morocco, anataka tufanye zake mazoezi, yenyewe inadhani kwamba Ndondole kakutana na hatari. Sasa itabidi ni kazi yangu mimi kama ubongo nimsaidie akimbie ile hatari. Kwa nini kaongeza matumizi ya nguvu katika mwili wake? Ndio ubongo unaofanya kazi hivyo. Labda ndio nikakutana na simba, mimi siwezi jua kwa sababu imesha sense kwamba ulitumia nguvu fulani labda unapotembea, lakini sasa mbona umeongeza nguvu fulani unapokimbia? Yenyewe inajua kwamba kuna kitu nataka kupambana nacho cha hatari. Kwa hiyo inafanyaje? Inaenda inatoa hormones hizi zinaitwa endorphins na nyingine inaitwa BDNF. Naenda kuiangalia baadaye kwenye mtandao urefu, yani kwa kirefu zaidi inaitwa BDNF pamoja na endorphins. Sasa hizi endorphins kazi yake zenyewe ni kufanya kwanza moyo wako kupiga, yaani kufanya mapigo ya moyo yaende haraka haraka.
Kufanya njia zako za nini zinaitwa za hewa zitanuke ili kuingiza hewa nyingi inayohitajika katika ile kupambana na ile hatari ambayo ubongo wako apparently imedhani kwamba wewe umeipata. Sasa kazi zake ni hizo tunazozijua, lakini kumbe nyuma ya pazia ya hizi homoni au hizi kemikali inayotoa ubongo inakupa furaha. Hizi endorphins zinakupa furaha. Kwa hiyo wewe unafanya zako mazoezi kwa ajili tu ya kuweka mwili fiti, lakini tuseme sijui bahati mbaya iliyokuja katika bahati nzuri, kumbe hapo hapo unaachilia homoni za furaha kwenye ubongo wako. Haleluya! Kwa hiyo wanasayansi wamekushauri sio lazima unyanyue mavyuma, sio lazima sijui uende gym ukapambane na nini mpaka uvunje misuli, au sijui ufanyeje. Tafuta chochote ambacho unakienjoy kukifanya. Kama unaenjoy kucheza mpira kwa saa moja kwa siku, nenda kacheze mpira. Kama unatembea kutokea hapa mpaka sehemu fulani, au umejiwekea lengo langu kila siku mimi nitatembea hatua 5,000, kila siku nitatembea hatua 7,000, kila siku nitatembea hatua 10,000. Yaani katika kile kitendo unachokifanya cha kufurahisha mwili au kujiweka mwili fiti, basi kumbe unaachilia na hizi kemikali za furaha. Haleluya. Kwa amekwambia kwa nusu saa tafuta kitu cha kukufanya utumie nguvu zaidi ya unazotumia ukiwa umekaa. Ndio maana yao. Kwa hiyo wewe ukiamua kutembea sawa, ukiamua kukimbia sawa, ukiamua kufanya mazoezi, wengine wanaita mazoezi ya yaliyoendelea zaidi ya hapo pale pale nyumbani, unaweza ukatandika mkeka wako, unajinyoosha viungo, yaani kitu unachofanya kile ambacho kinaongeza tu matumizi ya nguvu zaidi ya uliokaa. Wamesema kwamba inaachilia kemikali za furaha kwenye ubongo wako. Haleluya.